Chuo Kikuu cha UDOM chenye idadi ya jumla ya wanafunzi 30,000 kimewafuta wanafunzi 121 kwa tabia ya kudukua matokeo ambapo wamejaribu kulielezea kwa kina.
Tuliweza kubaini kwenye mojawapo ya social media hizi WhatsApp kwamba wanafunzi wanatumiwa vitaarifa kwamba kuna mtu ana uwezo wa kuwabadilishia mifumo, kubadilisha taarifa zao kwenye mifumo kwa bei. Kwa hiyo unakuta wengi kwa sababu ya uvivu wa kusoma au kwa sababu ya kutokuona kwamba hawawezi kufanya vizuri, wakaingia kwenye mtego wa namna hii bila kubaini kwamba chuo kina misingi na mfumo mizuri zaidi, na kwa sababu tunafanya vizuri sana kwenye TEHAMA lazima watambue kwamba tuna wataalamu wabobevu. Kwa hiyo vitendo kama hivi vya kudukua mifumo lazima tutawabaini.
Taarifa za awali kutoka mitandaoni zilionyesha kuwa idadi ni ya wanafunzi 400, lakini chuo kimefafanua zaidi.
Kwanza, taarifa za wanafunzi ambao wamesitishwa masomo ni kweli, lakini idadi ya 400 si sahihi. Idadi sahihi ni wanafunzi 170, na hawa wanafunzi walibainika baada ya Chuo Kikuu cha Dodoma kutumia wataalamu wake. Tuna wataalamu wa TEHAMA ambao huwa wanafanya uhakiki wa usalama wa mifumo mara kwa mara. Katika wanafunzi 170 ambao walituhumiwa kucheza na hiyo mifumo, wanafunzi 138 walijitokeza kwenda kusikilizwa. Wanafunzi 121 walibainika kutokana na ushahidi ambao tulikuwa nao kwamba wamehusika kucheza na matokeo ya kwenye mfumo. Wanafunzi 32 hawa hawakutokea kabisa kwenye kuhojiwa na hiyo tume. Kwa hiyo hawa matokeo yao bado watapaswa kuja kwenye kamati inayohusika kusikilizwa ili tuwe tumewatendea haki wote. Wanafunzi katika watano katika hao 170 hawa swala lao halijafikia mwafaka kwa sababu uchunguzi wa kina bado unapaswa kuendelea na unaendelea, na wanafunzi wawili waliruhusiwa kuendelea na masomo.
Katika hili chuo cha UDOM kimetoa rai kwa wanafunzi kujikita katika kusoma badala ya kutegemea njia za mkato na kufaulu kwa njia za urahisi. Raphael Richard, RTV.